Mwanamuziki Anjella ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa Konde Music Worldwide kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi tayari anasimama kama solo artist ama mwanamuziki ambaye anajitegemea yeye mwenyewe. Sasa licha ya kuwa Anjella ametoka kwenye lebo ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide ambayo kwa sasa hivi mmiliki mwenye Harmonize amebaki na msanii mmoja tu ambaye si mwingine ni Ibra. Lakini licha ya hapo nyuma kulikuwa kuna wasanii wengi kama vile Country Boy, wasanii wale Killy na Cheed kutokea Kings Music, lakini pia bila kusahau Anjella ambao kwa pamoja walikuwa wakipiga kazi ya muziki na kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri na vyema kabisa. Sasa kulitokea na sintofahamu na mikwaruzano ambayo ilikuwa haieleweki baina ya wao wenyewe. Sasa siri kubwa imevujishwa baada ya Anjella kuweza kuondoka pale Konde Music Worldwide. Anjella ilikuwa ikisemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka na aliwezaga kumpa ujauzito. Sasa Anjella ameweza kufunguka na kudai kwamba ni kweli Harmonize alikuwa akimtaka, lakini hata hivyo pia ujauzito ule ulitoka ukiwa bado ni mchanga. Sasa hayo ndio yalikuwa maneno ya Anjella ambayo yalionekana kama yana utata ndani yake, kwa sababu mashabiki walikuwa kama wamepaniki kusikia baadhi ya vitu ambavyo Anjella ameweza kuvifunguka. Lakini mbali na hapo pia Anjella amefunguka kutokana na malipo ambayo walikuwa wakilipwa Konde Gang, kwa sababu anadai malipo yalikuwa ni machache, baada ya miezi kadhaa ndio utapokea posho wako, lakini mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa yanaumiza ama hayakai sawa, kwani kila mtu anakuwa anahitaji huduma zake, hasa watoto wa kike wanahitaji vitu kama cosmetics na mambo kama hayo ya makeups kuweza kuhakikisha kila siku ana maintain brand. Sasa hiyo ilikuwa ni kama shida, haikueleweka sababu kubwa ni ipi, lakini Harmonize mwenyewe tukumuona akiongea kokote, labda tumsikie mwenye Harmonize akisha lewa na kutaka kufunguka. Sasa kubwa kuliko nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe ili tuweze kukuletea mwendelezo wa habari kama hii, lakini pia na hata exclusive news nyingine zote zinazo trend mjini kila siku. Mimi niseme tu till the next time.